Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuko kwenye somo la sunna za udhu. Wa sunanuhu asharatu ashiya, sunna za udhu ni mambo 10. Wa sunanuhu asharatu ashiya, sunna zake udhu ni mambo 10. Tulisoma baadhi yake, hatukuyamaliza yote. La kwanza, at-tasmiyatu, ni kusema bismillahi mwanzo wa udhu. Na bismillahi husomwa kabla ya kila kitu tunachofanya. Wa ghaslu al-kaffaini qabla idkhalihima al-inaa, ya pili ni kuosha viganja viwili vya mikono kabla hujaviingiza kwenye chombo chenye maji. Walmadmadatu, ya tatu katika sunna za udhu ni kusukutua. Walistinshaqu, na kupandisha maji puani. Na ya tano, wa mashu jamii rasi, ni kupaka kichwa chote. Fardhi ni sehemu tu ya kichwa, lakini kukipaka kichwa chote ni sunna. Wa mashu ludhunaini, na kupaka masikio mawili, kuosha masikio mawili kwa maji ni sunna. Dhahirihima wa batinihima, masikio yanaoshwa ndani na nje yake. Bima'in jayyidin, unayaosha masikio kwa maji mapya, yani sio maji yale yale ulioosha kichwa na hayo hayo uoshe masikio. Kwa hiyo chukua maji uoshe kichwa, alafu uchukue mengine ndo uoshe masikio. Wa takhlilu lihyati alkatha, leo tunaondokea hapo. Na katika sunna za udhu ni kuwesua ndevu zilizokuwa nyingi, alkatha bimaana alkathifa. Wa takhlilu asabi'i alyadaini warijlaini, na pia ni sunna kuwesua vidole vya mikono miwili na vya miguu miwili. Wa taqdimu alyumna ala alyusra, na ni sunna kutanguliza kulia kabla ya kushoto kwenye mikono na miguu. Unapoosha mikono unaanza wa kulia, alafu ndo unaenda wa kushoto, na unapoosha miguu unaanza wa kulia alafu ndo wa kushoto. Ni sunna kufanya hivyo. Wataharatu thalathan thalatha, na ni sunna kuosha vyenye kuoshwa mara tatu tatu. Kule kuosha mara tatu tatu ni sunna, mara moja ni wajibu inatosha, lakini mara tatu ni sunna. Walmuwalatu, na la kumi katika mambo ya sunna za udhu ni kufuatanisha vile viungo. Muwala maana yake uoshe kimoja ufuatishe chengine, uje chengine, uje chengine, usije ukapozi ukashughulikia na mambo mengine kwanza, utakuwa umepoteza ule muwala. Ukikianza cha mwanzo uvifuatanishe mpaka umalize, sio unakosha mpaka kichwa, unatia stori za Yanga na Simba kwanza, umepozi, dakika zinapotea, alafu ndo kuja kuunganisha pale ulipofikia ukamalizia, utakuwa umekosa muwala. Ukishaanza zoezi hili mpaka umalizie ndo ufanye mambo mengine. Kwa hiyo muwala ni kufuatanisha hivi viungo kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo leo tunaondokea hapo. Wa takhlilu lihyati alkatha, na ni sunna kuwesua ndevu zilizo nyingi. Kuwesua manake ni kuingiza vidole ndani ya zile ndevu, wakati vidole hivyo mkono ulikuwa una maji, ili yale maji yapenye ndani yafike mpaka kwenye ngozi. Ndevu zikiwa kidogo, maji ukiyafuta kwenye uso yanashuka kwenye ngozi, Inaroa nywele na ngozi. Lakini zikiwa nyingi ni sunna ufanye juhudi ya makusudi yale maji yaingie ndani, nywele zipate maji na ngozi ipate maji. Hili ameliwekea hapo namba 1 kwenye mabano juu. Tukishuka chini anatoa uthibitisho wa kwamba ni sunna ndevu nyingi kuziwesua ili maji yaingie ndani. Rawa Abu Dauda, amesimulia hadithi muhadithi wetu Abu Daud kwa mujibu wa kitabu chake Sunan Abu Daud, ni hadithi ya 145. Hadithi hii aliyoisimulia Abu Daud an Anas radhiyallahu anhu, imetokana na sahaba wa Mtume Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anas amesimulia akisema, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana idha tawaddaa, alikuwa anapotia udhu, akhadha kaffan min ma'i, huchukua gao moja la maji, fa adkhalahu tahta hanakihi, akaliingiza chini ya taya yake. Hanaki ni hii sehemu ya chini inaitwa hanaki, lakini hata ndani ya kinywa pia inaitwa hivyo. Kuna hanakil a'la na hanakus sufla. Hanakul a'la ni hii paa la juu la kinywa, na hanaki sufla ni chini. Kwa hiyo hapa anamaanisha chini huku nje ya eneo lililo baina ya taya mbili, ndo hanaki. Anas ibn Malik alikaa na Mtume muda mrefu sana akiwa anamhudumia, kwa hiyo kajifunza mengi kutoka kwa Mtume, na yeye ndo msimulizi wetu au mwalimu wetu wa somo hili. Anasema Anas ibn Malik, kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha tawaddaa, anapotia udhu, akhadha kaffan min ma'in, huchukua gao la maji, fa adkhalahu tahta hanakihi, akaliweka huko chini ya taya zake mbili, chini ya kidevu, fakhallala bihi lihyatahu, kwa maji hayo huwa anawesua ndevu zake, yani hufanya juhudi yale maji yaingie ndani ya ndevu ili yafike mpaka kwenye ngozi, kwenye maoteo ya hizo ndevu. Wakala, halafu akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakadha amarani rabbi azza wa jalla, hivi ndivyo alivyoniamrisha Mola wangu mwenye nguvu na utukufu, kaniamrisha nikitia udhu maji yafike ndani. Kwa hiyo kafanya hivyo Mtume, halafu anawaambia wanaomuona, hakadha amarani rabbi azza wa jalla, hivi ndivyo alivyoniamrisha Mola wangu mwenye nguvu na utukufu. Wa takhlilu asabi'i al-yadaini warijlaini, na ni sunna pia kuesua vidole vya mikono miwili na vidole vya miguu miwili. Hikima yake ni kwamba unaweza ukatia udhu kwa haraka haraka, maji yakawa kidogo, ukafanikiwa kupata maji sehemu ya ndani ya mkono na nje ya mkono, lakini humu mkabaki sehemu zina patches hazikugusa maji. Kwa hiyo ni sunna na humu pia ukahakikisha maji yameingia baina ya vidole. Kwa hiyo kufanya hivyo ni sunna. Kwa uzoefu inawezekana maji yakawa mengi, ukiosha tu yakapenya mote, lakini ni sunna kuhakikisha umefanya hivi kwamba maji yawe yameingia baina ya vidole. Ndio hiyo takhlilu asabi'il yadaini, ni sunna kuesua baina ya vidole vya mikono miwili, warijlaini, na vya miguu miwili. Unatia udhu halafu uhakikishe unaisua kwenye vidole hivi humu ndani baina ya vidole. Na hili pia anasema uthibitisho wa hilo, namba 2 chini hapo, An Laqit ibn Sabra radiyallahu anhu qala, sahaba Laqit ibn Sabra Allah amuye radhi amesema, qultu, mimi nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu sahaba anasema qultu, nilisema, na anayemwambia nani? Ni Mtume. Sababu qultu, nilisema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, akhbirni anil wudhui, hebu nijulishe udhu. Udhu vipi, nifanyeje niwe nimetia udhu vizuri? Qala, mtume akasema, asbighil wudhua, kamilisha unapotia udhu, hakikisha kila kiungo kimepata haki yake, kosha vizuri viungo wakati wa kutia udhu. Wa khallil baina al-asabi, na hakikisha unawesua baina ya vidole vyako. Waballigh fil istinshaqi, na unaposukutua hakikisha maji unayafikisha kooni. Illa an takuna saiman, isipokuwa utakapokuwa umefunga. Kwa hiyo kusukutua unatia kinywani maji, lakini alafu na kule kuweka hivi ukayapandisha mpaka kooni, ukafanya kama unatoa pumzi hivi, unasafisha sehemu ya mbali ya kinywa. Ila utakapokuwa umefunga usifanye hivyo, kwa sababu maji yanaweza yakakushinda ukayameza, ukawa umepoteza fadhila za saumu yako. Rawahu Abu Daud, hadithi hii ameisimulia Abu Daud kwenye kitabu chake cha Sunan Abu Daud, ni hadithi ya 142. Wasahahahu Tirmidhi, na Tirmidhi pia ameisimulia hadithi hii akasema ni hadithi sahihi. Kwa Tirmidhi ni hadithi ya 38. Wa ghairihima, na wahadithi wengine, wataalamu wengine wa hadithi wameisimulia hadithi hii kwamba kuwesua baina ya vidole ni sunna katika sunna za udhu. Na neno asbigh alivyomwambia huyu Laqiti, asbigh alwudua, maana asbigh atimhu, kamilisha. Ukikosha mkono hakikisha mkono umekosheka, ukikosha sikio hakikisha sikio limekosheka. Ndio hiyo atimhu, kamilisha vile. Ukikosha pahala uhakikishe pamekamilika kuoshwa. Atimhu, timiza, wa akmilhu, na ukamilishe, biarkanihi wa sunanihi, uoshe viungo vyako, uhakikishe nguzo za udhu umezitimiza na sunna za udhu umezitimiza. Usije ukasema hiyo sunna tu, sunna tu. Fanya vizuri kwenye kazi zako, hizi ni ibada, na kila zikiwa bora unapata malipo makubwa, ni hakiba yako mwenyewe. Kwa hiyo usiondoe njiani. Kwa hiyo huyo bwana kaenda kwa Mtume akasema afundishwe kutia udhu, akafundishwa hivi kwa maneno machache, lakini yanaeleweka. Wa taqdimu al-yumna ala al-yusra, na ni sunna pia kutanguliza kulia kabla ya kushoto kwenye mikono na miguu. Vitu viwili viwili, unaanza cha kulia alafu ndo unaenda cha kushoto. Wa taqdimu al-yumna ala al-yusra, ni sunna kutanguliza kulia kabla ya kushoto. Kwenye namba 3 hapo kwenye mabano chini ukishuka anaielezea. Uthibitisho wa hilo ni kwamba rawa al-Bukhari, amesimlia hadithi Imamu Bukhari kwa kitabu chake Sahih Bukhari, ni hadithi ya 140, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Hadithi hiyo sahaba aliyesimulia ni Abdullah ibn Abbas, Allah awawie radhi yeye na babake. Ibn Abbas anasema annahu tawadda, yeye Ibn Abbas alitawadha, alitia udhu. Yani yeye kawa kama mkufunzi au mwalimu anawasomesha watu udhu. Ibn Abbas mwenyewe annahu tawadda, yeye Ibn Abbas alitia udhu. Wafihi, na katika hadithi hiyo anayosimuliwa kutia udhu Abdullah ibn Abbas, maelezo yake ya awali hayakuwa, amenukuu kipande kinachothibitisha hili analotaka kulithibitisha hapa, la kwamba kutanguliza kulia kabla ya kushoto ni muhimu. Kwa hiyo kwenye hadithi hiyo ya Ibn Abbas kuna maneno yanasomeka hivi: thumma akhadha ghurfatan min ma'in, kisha Mtume alichukua gao la maji. Ghurfatan ni gao, maji yanayokaa kwenye kiganja kama hivi.
Thumma akhadha, kesha akachukua ghurfatan min mai, gao la maji. Faghasala biha yadahu lyumna, kwa gao hilo akaoshea mkono wake wa kulia. Yani maji ukiyaweka hapa yakijaa vizuri, vidole vikishikana hayapenyi maji, yanakaa hapa, yanatosha haya ukiyatiririsha kuoshea mkono wako wote. Yakikaa hapa unayashusha kwa hivi, mkono wa kushoto unasaidia kuyagadi haya maji na kuyasambaza, yakaosha mkono wote. Kwa hiyo kachukua gao la maji, kwa gao hilo akaoshea mkono wake wa kulia. Thumma akhadha ghurfatan min ma'in, halafu akachukua gao jingine la maji. Faghasala biha, akaoshea kwa gao hilo yadahu lyusra, mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo kaanza kulia, halafu akamalizia kushoto. Thumma masaha birasihi, halafu kwa mikono yake akapangusia kichwa chake. Thumma akhadha ghurfatan, halafu akachukua gao jingine la maji. Thumma akhadha ghurfatan min ma'i, halafu akachukua gao jingine la maji. Farasha biha ala rijlihi lyumna, akaoshea kwa maji hayo mguu wake wa kulia. Hata ghasalaha, mpaka akahakikisha kauosha wote kwa maji yale, gao moja, mguu wote ukawa umeoshwa kwa maji. Thumma akhadha ghurfatan min ma'in, halafu akachukua gao jingine la maji. Faghasala biha rijlahu lyusra, kwa gao hilo akaoshea mguu wake wa kushoto. Thumma qala, halafu ndo akasema. Msemaji hapa wa yote haya ni Abdullah ibn Abbas, ananukuliwa alichokifanya wakati anawaonyesha watu namna ya kutia udhu. Alipofanya hivyo, kisha akasema hakadha raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yatawadhau, hivi ndivyo nilivyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akitia udhu. Kwa Ibn Abbas baadaye huko, baada ya kufa Mtume, wao walioyaona mambo kwa Mtume wakawa wanawafahamisha wasiomuona, mambo haya hufanywa hivi. Kwa hiyo katanguliza kilichozungumzwa hapa muhimu kwenye mikono yake na miguu yake, katanguliza kulia halafu kushoto. Undhur hashiyata, asema mwandishi wa kitabu hichi, angalia kwenye kitabu cha Hashiyatu Sawi juzuu ya pili ukurasa wa 13 utakuta hadithi hii imeelezewa. Kwa hiyo ni sunna kutanguliza kulia kabla ya kushoto, na pia ni sunna ya tisa hii, wataharatu thalathan thalatha, ni sunna wakati wa kutia udhu kujitoharisha mtu viungo vyake mara tatu tatu. Wataharatu, na kujitoharisha, thalathan thalatha, mara tatu tatu. Kuna namba 4 hapo kwenye mabano, ukishuka chini anatupa maelezo ya kuosha mara tatu tatu, ushahidi wake. Rawa Muslimun, amesimulia hadithi Imamu Muslim kwenye Sahihi Muslim, ni hadithi ya 230. Hadithi hii inasema anna Uthman radhiyallahu anhu qala, hakika ya Khalifa Uthman ibn Affani radhiyallahu anhu alisema, na yeye alisema hivyo kama mwalimu anawafundisha watu kutia udhu. Uthman ibn Affani kwa wakati wake naye aliwaambia watu, ala urikum wudhu'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, hamtaki ni kuonyesheni namna alivyokuwa anatia udhu Mtume sallallahu alayhi wasallam? Naam. Ala urikum, sikuonyesheni wudhu'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Thumma tawaddaa thalathan thalatha, alafu akatia udhu na akaosha viungo vyake mara tatu tatu, kwamba naye anawaonyesha watu waliokuwa Wameishi baadaye baada ya Mtume, kwamba Mtume alikuwa anatia udhu hivi mara tatu tatu. Na la mwisho la 10 katika sunna za udhu, wal muwalatu, ni kufuatanisha. Ukianza uhakikishe unamalizia, usije ukakatisha njiani ukafanya mambo mengine alafu ukasema nilifikia wapi vile, nilifikia kwenye kichwa, alafu ndo ukaja ukaanza kichwa ukaendelea, utakuwa umepoteza, uanze tena. Hili la muwalatu namba 5 anaielezea huko chini, anasema yani tatabu fi tathhiri baina al-a'dha, muwala ni kufuatisha katika wakati wa kujitoharisha baina ya viungo vyako. Ukianza cha awali ufululize hivyo hivyo mpaka umalize, hiyo ndo muwala. Bihaithu la yajifa al-awwal, kwa namna ambayo usije ukaruhusu kukauka maji kiungo cha mwanzo, kabla shuru'i fi thani, kabla hujaingia kiungo chengine. Yani umeosha kiungo, maji yanatiririka, yakitiririka yale yataisha mpaka kile kiungo kitakauka. We umekaa unafanya mambo mengine au unaongea maongezi mengine. Ukitia udhu namna hiyo, udhu wako unakuwa umebatilika. We ufululize vile, ukianza uhakikishe mpaka unamaliza. Kwa hiyo atatabu fi tathhiri baina al-a'dha, muwala ni kufuatisha wakati wa kutoharisha viungo, bihaithu, kwa namna ambayo la yajifu al-awwalu, kisije kikakauka kiungo cha kwanza, kabla shuru'i fi thani, kabla hujaingia kiungo cha pili. Adatan, kwa kawaida. Kwa kawaida ukianza uendelee utiririke mpaka umalize. Wadaliluha, na dalili ya kwamba unapoanza shote ufuatanishe mpaka umalize, alitibau almalumu min alahadith as-sabiqa, ni vile tulivyopokea katika ufuatiliaji unaofahamika kama ulivyo kwenye hadithi zilizotangulia. Kafanya hivi akaendelea mpaka akamaliza hivi. Hili zoezi wote wanaosimulia wanasimulia kwamba lilikuwa linafanyika kwa utaratibu huo. Kwa hiyo kufanya tofauti ni makosa. Tanbihi mwisho huku chini shekhe ametuwekea maneno, anasema angalizo. Tanbihi ni angalizo, zingatia maneno haya. Kullu ma warada fi sunani min adillati dhahiruha alwujub. Kullu ma warada fi sunani, maelezo yote yaliyosimuliwa yaliyopokelewa kwenye hadithi au kwenye sunna ya Mtume, min adillatin, katika dalili tunazozitoa, jambo hili dalili yake ni hii, jambo hili dalili yake ni hii, jambo hili dalili yake ni hii. Tumemwona Mtume kasema, Mtume kafanya, Mtume. Vyote hivi vinavyopokelewa katika sunna, dhahiruha wajibun au dhahiruha alwujub, dhahiri yake ukiviangalia ni uwajibu, yani ni lazima ufanye hivi. Kidhahiri vyote alivyofanya Mtume ni lazima, kwa sababu huwezi kusema hiyo si sunna tu, sikafanya yeye tu. Mtume anatakiwa aigwe vile alivyofanya tufate. Kwa hiyo anasema dhahiri alichofanya Mtume au kilichopokelewa kwenye sunna ni uwajibu. Dalla ala adami alwujubi fiha ayatul wudhui, lakini kinachoonesha dalili kwamba kitu hichi si wajibu, si lazima, ni aya tuliyoisoma, ni aya ya 6 ya sura ya 5. Kwenye udhu aya imetaja sehemu 4 muhimu, tukaongezewa na 2, nia na taratibu. Umefahamiana? Tukaambiwa hivi ni faradhi, lakini kiasili vyote tulivyoambiwa Mtume kafanya vinaingia kwenye uwajibu, isipokuwa ule uwajibu ukiona umeondoka pahala, kuna dalili nzito zaidi kama ya aya ya Qur'ani. Umefahamiana? Kwa hiyo Qur'ani imeeleza hivi, hichi kafanya Mtume, kwa hiyo kinakuja kama ndo sunna, na sunna maana yake ndo utaratibu, ndo procedure hiyo, ina uzito wake nayo vile vile.
Kwa hiyo anasema hivi vyote vina asili ya uwajibu, isipokuwa umeondoka uwajibu wake kwa sababu ya kuzingatia maelezo ya udhu kwenye aya ya Qur'ani iliyozungumzia udhu, allati, aya ambayo nassat ala alfaraid, imeandika hasa yale maeneo ambayo hayo ni necessarily compulsory, hayo lazima, Allah mwenyewe ndo kasema. Kwa hiyo hayo ndo yakachukuliwa faradhi, na haya mengine ambayo tumeyaona au tumejifunza kutoka kwa Mtume yanakuwa ni sunna. Wa adilatun ukhra ghairuha, na ziko dalili nyingine yale ambayo kiasili ni wajibu yanaondosha uwajibu wake yakaambiwa ni sunna. Ziko dalili nyingine ukisoma katika mambo ya masomo ya fiqhi unazikuta, unakuta vile vipaumbele. Lam nadhkurha, hizo dalili nyingine hatukuzitaja hapa kwenye kitabu chetu hiki, khashyata tatwili, kwa kuogopa kurefusha. Maana maneno ukiyafanya marefu hata huyo anayefundishwa naye hafahamu. Unamzonga unamzonga, anachukua matano ya kwanza mpaka ukifika 15, 16, haya huku kesha ya sahau. Kwa hiyo uandishi mzuri kama hivi alivyopangilia, anajitahidi kufupisha sana zile sehemu muhimu tu aondoke nazo mtu kwa utaratibu na mpangilio unaohifadhika. Umefahamiana eh? Kwa utungaji mzuri wa kitabu unatakiwa uwe kama hivi, kitabu cha kutoa taaluma. Ukitia stori nyingi kama gazeti, mtu hafahamu. Kwa hiyo kwa kuepuka au kuchelea kurefusha maneno, hizi dalili nyingine za hii ni sunna, hii wajibu, hatukuziandika kwa sababu ya kuepuka kurefusha kitabu. Faslun, tunaingia kwenye somo jingine. Somo hili alistinja linazungumzia kustanji, kutawadha, kwa lugha ya Kiswahili uchamba. Umefahamiana? Maana kutawadha kutia udhu, na kustanji pia ni kutawadha, maana ni kujitaharisha kutokana na najisi. Umetoka najisi, unapasafisha pale pahala palipotoka najisi, ndo kustanji. Kwa tunaingia somo jingine, faslun, kwa kizungu wasema lesson. Naingia kwenye second lesson au third lesson. Umefahamiana? Kaweka faida. Faida mnafahamu neno la Kiswahili pia tunalo faida, maelezo ya ziada ya faida. Yustahabu an yaqula ba'da faraghihi min alwudhu'i, inapendezeshwa, yani ni sunna huyu aliyetia udhu aseme baada ya kumaliza kutia kwake udhu. Yani ushatia udhu vizuri, umekamilika, kuna maneno ni sunna useme baada ya kutia udhu. Yustahabu, inapendezeshwa, bimaana ni sunna, an yaqula, aseme aliyetia udhu, baada faraghihi, baada ya kushakukamilisha kwake kutia udhu, baada faraghihi min alwudhui, baada ya kumaliza kwake kutia udhu, aseme ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Haya, si mnasema kila siku, na mtaka lazima tukariri tu kila kitu. Ashhadu, nashuhudia, an la ilaha illa Allah, kuwa hapana mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah, wahdahu la sharika lahu, yuko peke yake Allah, hana mshirika. Wa ashhadu, na nashuhudia, anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake. Allahumma ja'alni minat tawwabin, ewe Mola nijalie nami niwe ni miongoni mwa waja wako waliotubu au wenye kutubia, wenye kuleta toba. Waj'alni minal mutatahhirin, na unijalie nami niwe ni miongoni mwa waja wako waliotaharika, wasafi. Waj'alni min ibadika salihin, na unijalie nami niwe miongoni mwa waja wako wema. Subhanaka Allahumma bihamdik, umetakasika ewe Allah na sifa njema ni zako. Ashhadu an la ilaha illa anta, nashuhudia kuwa hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila wewe. Astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ninakuomba msamaha na ninatubia kwako kwa makosa yote niliyofanya. Ni sunna ukimaliza kutia udhu useme maneno hayo. Warada majmuu hadha an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil ahadith rawaha Muslim. Anasema dua hii imesimliwa, mjumuiko huu wa maneno umesimuliwa katika hadithi mbalimbali, miongoni mwazo ni kama alizosimulia Muslim, akaweka nambari kwenye mabano 234 kwenye Sahihi Muslim. Hadithi hiyo utaikuta ni nambari 234. Wa Tirmidhi, na mtaalamu mwingine wa hadithi Tirmidhi kwenye kitabu chake cha hadithi, hadithi hiyo ni nambari 55 kwa mujibu wa mpangilio wa Tirmidhi. Wa Nasai, Imam Nasai naye kwenye kitabu chake cha hadithi ameiweka hadithi inayozungumzia sunna ya kusema maneno hayo fil a'mali al-yawmi wal layla. Tirmidhi hadithi hii ameiweka kwenye mlango unaoitwa a'malu al-yawmi wal layla, matendo ya mchana na usiku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaenda kwenye fasl, somo jipya. Walistinja'u wajibun min albauli walghait, kustanji ni wajibu kwa mtu aliyekwenda haja ndogo na haja kubwa. Walistinja'u, kustanji, wajibun ni wajibu, ni lazima, min albauli, kutokana na kwenda haja ndogo. Ukienda haja ndogo lazima ustanji. Walghait, na kwenda haja kubwa, ukienda haja kubwa lazima ustanji. Lakini dunia ya sasa inatufunza wewe ukishakuwa na toilet papers tu basi unajifuta kwa karatasi zile nyembamba, alafu unavaa suti yako naenda zako kwenye mkutano. Kwenye dini tunatakiwa lazima tujisafishe vizuri. Karatasi haiondoi uchafu wote. Wal afdalu, na kilicho bora, an yastanjia bil ahjari, mwenye kustanji astanji kwa mawe, atumie mawe. Si lazima yawe mawe ya mwamba, hata dongo tu lile la nyumba la kukandikia ni kitu kizuri cha kusafishia na sehemu ikatakata. Kwa hiyo astanji kwa mawe, thumma yutbi'aha bilmai, akishatumia mawe afuatishe na maji juu yake, asafishe zaidi. Wayajuzu an yaktasira ala almai au ala thalathati ahjarin, inajuzu mtu kustanji kwa kutumia maji peke yake bila ya kutumia mawe, na pia inajuzu kustanji kwa kutumia mawe peke yake bila kutumia maji. Mmefahamu eh? Wayajuzu, na inajuzu, an yaktasira, kutosheka mtu mwenye kustanji, ala almai, akastanji kwa maji peke yake, au ala thalathati ahjarin, au akastanji kwa kutumia mawe matatu. Yunqi bihinna almahalla, mawe matatu ambayo atayatumia kusafishia hapo mahala paliposafishwa. Fa idha arada aliktisara ala ahadihima, kama mtu atakusudia atosheke na kutumia kimoja katika hivyo viwili, falmau afdal, bora achague maji. Unao uwezo wa kupata mawe ukajisafishia kwa mawe, halafu ukafuatisha kwa maji kama alivyosema, utakuwa umetumia vyote viwili, mawe na maji. Lakini ukisema ninataka nitumie kimoja tu katika hivi viwili, inafaa pia, lakini kama viko vyote viwili, maji bora zaidi kusafishia kuliko mawe. Mawe unaweza ukabakisha vitu kidogo, maji yanaondosha kila kitu. Rawal Bukhari, amesimulia hadithi Imamu Bukhari. Kwa mujibu wa Sahihi Bukhari ni hadithi ya 149. Wa Muslimun, Hadithi hiyo hiyo pia ameisimulia Muslim, na kwa mujibu wa Sahihi Muslim ni hadithi ya 271. Hadithi hii ameisimulia sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Ana Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, imetokana na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal, amesema Anas ibn Malik, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yadkhulu alkhalaa, anaingia chooni. Fa ahmilu ana wa ghulamun nahwi, tunambebea mtume mimi na kijana mwenzangu, mimi na kijana kama mimi. Hawa ndo walikuwa wanatoa huduma, wanamhudumia mtume. Mtume anaingia chooni, tunambebea mimi na kijana mwenzangu, idawatan min ma'in wa anazatan, tunamchukulia chombo cha maji na kopo au kata ya kuchotea. Fayastanji bilmai, mara nyingi mtume akienda haja anastanji kwa maji. Ni dalili ya kwamba maji yamepewa kipaumbele kuliko mawe. Yeye anasema mtume akienda chooni wanampa huduma ya maji na chombo cha kuchotea hayo maji. Kwa hiyo mtume akienda chooni anastanji kwa maji. Alkhala maana yake makanu qada'il haja, ni mahala pa kukidhi haja, chooni. Idawatun maana yake inaun saghirun, ni chombo kidogo tu kama jagi labda, min jildi, lakini hicho chombo kinachoitwa idawa kilikuwa kinatengenezwa kutokana na ngozi. Chombo cha ngozi kinabebewa maji. Anazatun maasema alhirba alqasira, ni kirba kidogo sana. Kama kwa mfano kwa hapa kwetu zamani tulikuwa tunatumia sana vifuu vya nazi, inatengenezewa kile kitu kama mpini, au wakati mwingine hakina mpini, kinakuwa kinatumika kuchotea maji. Kwa hiyo maji yako kwenye chombo cha ngozi na hiki chombo kidogo kinatumika kuchotea yale maji mle ndani, mtu akayatumia kustanja. Turakizu liyasila ilaiha kasutrati, turakizu kinatia nguvu hicho chombo hicho, liyasli ilaiha kasutrati, kinatia nguvu au kinasaidia chombo hicho cha maji kwa kutumika kama sutra. Sutra ni kitu ambacho mtu anaswali kweupeni, sio msikitini, anaweka mbele ili visipitepite vitu wakati anaswali mbele yake. Ndio hiyo. Kwa hiyo hicho chombo chenyewe cha kuwekea maji kinaweza kikatumika pia kama sutra, anaweza kujihifadhia na yeye mtume pale alipokaa akikiweka mbele kama kajistiri kidogo. Yastanji yatakhalisu min athari najisi. Neno yastanji maana yake anajisafisha kutokana na athari ya najisi. Kama umeenda haja kubwa, pale ilipotokea ile haja ndo patakuwa pachafu, maana yake nyingine imegandaganda, imebakia pale, itasikika harufu yake, itaonekana aini yake, mfahamiana, au pakionjwa ladha yake itakuwepo. Kwa hiyo athari ya ile najisi iliyotoka inatakiwa iondoshwe, ndo kustanji. Kustanji ni kuiondoa athari ya ile najisi. Warawa al-Bukhari, pia amesimulia hadithi Imam Bukhari kwa mujibu wa Sahih Bukhari ni hadithi ya 155, wa ghairihi, na muhadithina wengine zaidi ya Bukhari wamesimulia hadithi hiyo. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi aliyesimulia sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, qala, amesema Ibn Mas'ud, ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-ghaita, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda haja kubwa. Fa amarani an atihi bi thalathati ahjari, Akanituma nimpelekee mawe matatu. Kaenda haja kubwa, bila shaka nje ya nyumbani, mabondeni huko, majangwani huko. Kwa hivyo kujisafisha, na mara nyingi huko nje ya nyumbani maji yanakuwa dhiki, akatumia badala ya maji mawe matatu. Kwa hiyo akaniamrisha nimpelekee mawe matatu. Hii ni mbadala wa maji. Kwa hiyo mawe matatu, unachukua la kwanza, unafutia pale pahala palipotoka najisi, ukesha unalitupa. Unachukua la pili jipya freshi safi, unafutia tena pale, inaondoka ile athari, unalitupa. Unachukua na la tatu, unasafishia kabisa, panaondoka athari ya kila kitu, ikiwa ni haja ndogo, ikiwa ni haja kubwa, pale ilipotokea unapasafisha kwa kutumia hayo mawe. Alghait almakanu almunkhafidh min alardi. Alghait anasema almakanu munkhafidh min alardi taqdi fihi alhaja, ni mahala ambapo ukichutama panakuwa pameelekea ardhini, unapatumia kwa kukidhi haja. Ni mambo mengine ya istiara tena, huzungumzi black and white hapa, unaona. Kwenda haja kubwa ndo alghait. Wayutlaqu ala ma yakhruju min ad-duburi. Tukizungumza kwenye masala ya tahara, hii alghait inakusudiwa ni pale mahala ambapo huwa panatoka haja kubwa, kwenye utupu wa nyuma. Warawa Abu Dauda, pia kuna hadithi ameisimulia Imamu Abu Daud, ni hadithi ya 40 kwenye Sunan Abu Daud. Wa ghairihi, hadithi hii wameisimulia pia muhadithina wengine. Ana Aisha radhiyallahu anha, imesimuliwa na mama Aisha mke wa mtume huyu radhiyallahu anha, kasema mama Aisha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha dhahaba ahadukum ila alghait, mmoja wenu anapokwenda haja kubwa, falyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjari, uko anakokwenda kukidhi haja yake achukue kabisa mawe matatu. Na hii inamaanisha unapokwenda haja nje ya nyumbani, maporini huko, shambani huko, safarini, safari za majangwani kwa zama hizo. Lakini siku hizi alhamdulillah, binadamu wana maendeleo makubwa. Hata ukitembea humo manjiani unakuta vyoo, maji yamo sometimes, ndio eh? Unakuta vyoo, maji yamo, huduma za chakula zinatolewa na mikahawa na kila kitu. Haya ni mazingira ya wakati huo kwenye Dark Ages, wanafahamishwa watu usafi na vitu hivi. Kabla ya Uislamu watu walikuwa hata hawavizingatii sana. Anakwenda mtu haja yake kubwa au ndogo, akesha anavaa tu msuri wake huyo, anaenda zake, hana habari ya kujisafisha wala nini. Uislamu ndo umekuja kuzungumzia habari ya unadhifu. Kwa hiyo Mtume amewaelekeza watu, qala idha dhahaba ahadukum ila alghaiti, mmoja wenu anapokusudia kwenda haja kubwa, falyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjarin, aende akiwa kabeba mawe matatu ya kujitaharishia. Yastatibu bihinna, ajinadhifishie kwa mawe hayo matatu. Fa innaha, kwa sababu hayo mawe, tajziu anhu, yanatosha kumsafisha mahala palipotoka najisi. Yastatibu bimaana yastanji, astanji, ajisafishe, ajinadhifishe. Yusamma bidhalika lianna almustanji, huwa inaitwa hivyo yastatibu, lianna almustanji, kwa sababu mtu anayestanji, tatayaba nafsahu, anakuwa kaisafisha nafsi yake, biizalati alkhabathi, kwa kuiondoshea uchafu, anil makhraji, pale mahala ulipotokea huo uchafu, Kama hujaiondosha, hata wewe mwenyewe unaweza ukakereka, ukawa hutembei vizuri kwa watu. Na siku nyingine umekula ulivyokula vinanuka vibaya, wewe mwenyewe pale ukishusha mzigo unaipata taarifa. Halafu ile athari ukiibakisha, unapita mbele ya watu watakusikia unanuka harufu isiyopendeza. Lakini ukijisafisha ukaondoa ile athari, unaenda kwa raha, huna simanzi, huko msafi, hawasikii watu unaopishana nao harufu mbaya. Wayajziu kullu jafin, kinatosheleza kusafisha mahala palipotoka najisi kila kitu kikavu, si lazima iwe jiwe ya udongo. Kullu jafin, kila kitu kikavu, tahirin, kisafi, kalwaraqi, kama karatasi, wanahwihi, na mfano wa hivyo, karatasi, udifu, usumba na vitu vinavyofanana na hivyo. Si lazima iwe jiwe, kitu chochote kikavu kinaweza kikatumika kutaharishia au kusafishia pahala palipotoka najisi. Warawa Abu Daud, pia amesimulia hadithi Imamu Abu Daud kwa mujibu wa Sunan Abu Daud ni hadithi ya 44. Wa Tirmidhi pia amesimulia hadithi hiyo hiyo Tirmidhi kwa mujibu wa Sunan Tirmidhi ni hadithi ya 3099. Wa Ibn Majah pia amesimulia Ibn Majah kwa mujibu wa Ibn Majah kwenye kitabu chake ni hadithi ya 357. Hadithi hii imesimuliwa na sahaba Abi Huraira. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, amesimulia Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, nazalat hadhihi al-ayatu fi ahli Quba, aya hii iliteremka kuwasifia watu wa Quba. Quba ni eneo, ni mtaa upo katika mji wa Madina, kama vile tukiwa Unguja Zanzibar tunasema Jang'ombe, Kidongo Chekundu, mafahamiana. Kwa hiyo Quba ni mji mmoja katika miji inayopatikana Madina. Kwa hiyo Mtume alisoma aya fulani, halafu akawaambia masahaba, aya hii imeshuka kwa kuwasifia watu wa Quba. Watu wa Quba. Aya gani hiyo? Aya ambayo iko katika Suratu Nur aya 108 inasema, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Mnaikumbuka hiyo aya? Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llahi wa iqami salah wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Hii inasema fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, muna watu kwenye nyumba hizo wanapenda kujitaharisha, ni watu wanadhifu sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mtume, waliosifiwa kwa unadhifu ni watu wa Quba katika maeneo viunga vya mji wa Madina. Wao walikuwa wana tabia ya kutumia mawe kwanza, halafu ndo wanafuatisha na maji. Allah kapenda kawasifia kwa sababu ya unadhifu wao. Hiyo ni Suratu Tauba, sio Suratu Nur kama nilivyosema. Hii ni aya ya Suratu Tauba, aya ya 108 Suratu Tauba. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, muna watu wanapenda kujitaharisha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah anawapenda watu wasafi. Kwa hiyo kwa tabia za Waislamu waumini wa mwanzo, wakisikia pahala Allah anawapenda watu fulani, na wao huwa ile sifa wanajivalisha ili na wao wapendwe. Kwa hiyo na sisi ndo tunahamasishwa hivi, kama Allah anapenda tabia ya usafi, anawapenda watu wanadhifu. Qala, Mtume alipokwisha kuwaambia hivyo watu kwamba aya hii ilishuka kuhusu watu wa Quba, alafu akasema, qala, akasema Mtume, kanu yastahibuna almaa, kanu yastanjuna almaa, walikuwa wanastanji kwa maji. Fanazalat, ikateremka, fihim, kuhusu watu hao, hadhihi alaya, aya hii. Walikuwa wanapenda kujisafisha, kwa hiyo Allah anawapenda wenye kujisafisha. Aya hii ilishuka kuhusiana na watu hao, wamesifiwa kwa sababu kitendo walichokuwa wanafanya kimependeza kwa Allah. Wayajtanibu istiqbala alqiblati wastidbaraha fi sahara, ndiyo wayajtanibu, anatakiwa mwenye kufanya haja ajiepushe. Yajtanibu, ajiepushe, istiqbala alqiblati, kuelekea kibla, wastidbaraha, na kukipa mgongo, fi sahara, anapokuwa nje. Kama pahala pamejengewa sio tatizo, ndani ya nyumba yako, msikitini kama hivi. Lakini unapokuwa nje, unakwenda haja jangwani, porini, shamba huko, ukiwa kondeni, ukienda haja usielekee kibla, sio adabu. Wala usikipe mgongo kibla, yani usikipe uso wala usikipe mgongo, uelekee mashariki au magharibi. Lakini na mashariki na magharibi nako pia kuna restriction. Usilielekee jua wala usilipe mgongo jua unapokwenda haja. Unaona? Kwa hiyo wewe sasa utafute ukengeuke, huku sikuelekea kibla wala sikulielekea jua, elekea hapo katikati. Umefahamiana vizuri eh? Wayajtanibu, ajiepushe mwenye kwenda haja nje, istiqbala alqiblati, kuelekea upande wa kibla, wastidbaraha, au kuipa mgongo kibla, fi sahraa, anapokuwa sehemu ya wazi. Wayajtanibu albaula walghaita, na ajiepushe kwenda haja ndogo na haja kubwa, fil mai rakidi, kwenye maji yaliyotuama. Dimbwi, kuna dimbwi lina maji, alafu wewe ukenda ukanya mle ndani au ukakojoa kwenye yale maji, haitakiwi kwa Muislamu kufanya hivyo. Wa tahta shajarati almuthmira, pia haitakiwi mtu kwenda haja kwenye mti wenye matunda. Kama siku hizi kuna embe, yani wewe uende chini ya mwembe ukaweke shonde. Watu wanatoka alfajiri makwao kutafuta embe, wakanyage shonde kwanza, au ianguke embe, chakula kizuri, ije ianguke kwenye shonde lako. Umefahamiana? Sio fair, wanasema watu wa mjini. Usifanye haja ndogo wala kubwa chini ya mti wenye matunda, sio adabu. Wa fi tariqi dhilli, wa fi tariqi wa dhilli, na pia si adabu mtu kwenda haja njiani. Yani njia watu wanapita, wewe ukashusha mzigo pale pale, wewe unakuwa huna adabu, si ungwana kufanya hivyo. Wadhilli, na kwenye kivuli, jua linawaka, wewe haja imekushika, ukenda ukatafuta kwenye kivuli ndo ukenda haja. Wewe umetamani ukaweke haja yako pale, jua hilo linalowaka, mwingine anatamani haja apate pale muda wa kurelax, apumzike. Sasa anakuja kusema nipumzike hapa kidogo, alafu niendelee na safari, anakutana na habari uliomwachia pale. Mahala kama humu si ungwana kuweka vitu hivyo. Wathuqbi, pia hairuhusiwi mtu kwenda haja kwenye mashimo. Sikute vishimo vishimo, wewe ukatupa haja yako. Wala yatakallamu, wala hatakiwi mwenye kwenda haja kuongea, ala albauli walghait, ikiwa anakwenda haja ndogo au haja kubwa. Ukienda haja yako nyamaza kimya mpaka umalize. Wala yastakbilu shamsa walqamara wala yastadbiruhuma, wala asiende haja akawa kalielekea jua au mwezi kwa uso wake, wala asivipe mgongo vitu hivyo viwili. Usiende haja unautizama mwezi au unalitizama jua, Wala usende haja jua umelipa mgongo linakupiga mgongoni, au mwezi umeupa mgongo. Adabu hizo ni za kwenda haja nje. Ukiwa nyumbani kwako haina tatizo. Tupitie kwenye hizi sherehe kidogo. Wayajtanibu istiqbala alqiblati wastidbaraha fi sahra, anatakiwa mtu ajiepushe kukielekea kibla au kukipa mgongo anapokwenda haja nje, jangwani yani. Namba moja hiyo kaweka hapo chini, rawa al-Bukhari, amesimulia Bukhari hadithi 386, wa Muslim, na Muslim pia amesimulia hadithi kwake yeye ni 264, ana Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Hadithi hii ameisimulia sahaba Abu Ayyub al-Ansari, Allah muiradhi. Abu Ayyub ndo yule mwenyeji wa Mtume. Siku alipokwenda Mtume Madina, alipokelewa na huyu bwana akamweka nyumbani kwake, Abu Ayyub al-Ansari. Kwa hiyo anasimulia naye Abu Ayyub al-Ansari ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, ananukuu maneno kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, idha ataitumul ghaita, mtakapokwenda haja kubwa, fala tastaqbilu alqiblata, msielekee upande wa kibla, wala tastadbiruha, wala msikipe mgongo kibla, bibaulin au ghaitin, ikiwa ni kwa haja ndogo au haja kubwa, msielekee kibla wala msikipe mgongo. Walakin sharriqu au gharibu, lakini elekeeni upande wa mashariki au upande wa magharibi, ikiwa hakuna jua na mwezi. Musielekee kibla mnapokwenda haja ndogo wala kubwa, wala msikipe mgongo kibla mnapokwenda haja ndogo wala kubwa, lakini elekeeni mashariki au magharibi. Wa khassa dhalika bisahra, ameainisha hayo kwa wale wanaokwenda haja nje, sehemu ambazo hazijajengewa. Wama fi maanaha, na tunachojifunza katika maana ya maneno haya, min al-amkinati allati la satira fiha, kwenda haja kwenye mahala ambamo hamuna sitara. Yani kama kuna sitara, japo pamejengwa fensi ya majani, makuti, kitambaa, inatosha kuwa ni sitara. Lakini sehemu kwa upeni, umekwenda chooni porini, usielekee kibla wala usikipe mgongo, kiweke kibla kulia au kushoto. Wa dalilu takhsisi, dalili ya kwamba pamehusishwa mtu anaenda nje, haja nje, mahala pasipo stara, dalili yake ma rawahu al-Bukhari, ni hadithi aliyoisimulia Imam Bukhari, hadithi nambari 148, wa Muslim, na Muslim ameisimulia hadithi hiyo hiyo kwa Muslim ni hadithi ya 266, wa ghairihima, wameisimulia pia hadithi hiyo muhadithina wengine. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, hadithi hii ameisimulia sahaba Abdullah ibn Umar, Allah wawie radhi yeye na babake. Ibn Umar amesema, irtaqaitu fawqa dhahri baita Hafsata li ba'dhi hajati. Irtaqaitu fawqa dhahri baiti Hafsa li ba'dhi hajati, anasema mimi nilikuwa ninakwenda nyumbani kwa Hafsa baadhi ya nyakati kwa haja zangu. Hafsa mnamjua ni nani? Hafsa ni mke wa Mtume, ni mtoto wa Umar ibn al-Khattabi, na huyu anayesimulia hii hadithi ni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi. Kwa hiyo alikuwa anaenda kwa dada yake, kwa shemegi yake. Mtume ni shemegi yake, Hafsa ni dada yake. Kwa hiyo alikuwa ana access ya kuingia humu nyumbani kwa dada yake na kwa shemegi yake. Faraaitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, nilipokwenda nikamuona Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqdi hajatahu, anajisaidia. Mustadbira alqibla, akiwa kakipa mgongo kibla, mustakbila Sham, akiwa kaelekea upande wa Sham. Fahamlu alawwal, kwa hiyo lile agizo la mwanzo, maana tunayoipata tunaibebea ya kwamba ala almakani ghairi almuadda liqada'i alhajati, lile agizo la mwanzo usielekee kibla wala usikipe mgongo. Wakati yeye huwa anasimulia alipomuona Mtume anakidhi haja, kibla kakipa mgongo. Huyu alikuwa yuko nyumbani kwake, yuko sehemu yenye sitara, na wala yeye hakumuona kwamba ndo yuko mahala peupeni. Mwenyewe kwa maarifa yake na uzoefu kwamba yule yuko chooni anajisaidia, lakini kaelekea huku na kibla kiko huku. Kwa hiyo hapa tunachojifunza, pakiwa mahala pameandaliwa kwa ajili ya shughuli hiyo, pana sitara, hii restriction inaondoka. Mahala nje hapa kuandaliwa kwamba hapa ni choo, ukenda basi uchunge hizo adabu, ndo maana yake. Wama fi maanahu, na kilichomo katika maana ya maneno haya, minal amakin allati la satira fiha, usielekee kibla na kukipa mgongo ukiwa kwenye maeneo ambayo hayajajengewa, hayana stara. Wa hamlu thani, na tunabeba maana ya pili, ala amakin almuadda, kwenye mahala mlimoandaliwa. Wama fi maanahu, na katika maana yake, jami'an baina aladilla, haya yanapatikana maana zake baina ya dalili zilizotolewa mote. Wala yakhlu al-amra an karahatin min ghairi al-muadda ma'a wujudi satir, lakini hata kama patapatikana sitara, kuelekea mlimokatazwa ni karaha, inachukiza. Kwa hiyo watu wengine wenye kujenga nyumba zao, pamoja na kwamba kajenga choo anakuwa kakitegua kidogo, akielekei kibla. Kwa hiyo mtu akikaa pale kwenye shimo hakipi mgongo kibla wala hakielekei kibla. Mfahamiana? Anasema madamu humu mahala tumewekewa restriction, basi hata tukiweka hiyo stara katika mambo ya adabu, basi pia tunapaswa kuchunga hicho kitu, tusielekee kibla wala tusikipe mgongo. Wayajtanibu albaula walghaita, anatakiwa mwenye kwenda haja ajiepushe na kwenda haja ndogo na haja kubwa, fil ma'i rakidi, kwenye maji yaliyotuama. Kuna maeneo mengine watu wana shida ya maji, maji yale ya madimbwi wao wanayatumia kwa shughuli mbalimbali za nyumbani, wanaoshea nguo, wanaoshea vyombo vya kupikia, hata kama yanakuwa si salama kwa kupikia yale maji yenyewe, lakini vyombo vyao vya kupikia, vya kupakulia chakula wanaoshea, mifugo wanakunywa. Mfahamiana? Sasa wewe ukenda ukatumbukiza mle haja kubwa, maji yaliyotuama hayatembei, yanayotembea huwa yanajisafisha yenyewe vile, lakini maji yametuama, maji ya dimbwi kama siku hizi za mvua, utakuta wengine watu ule mabondeni wanafua nguo zao, lakini chukua maji kafulie kwa kule, sio unafulia humu humu ukatia na mapovu, mwingine kaja kakojoa, mwingine kaja akanya, yanachafuka yale maji wakati yanahitajiwa na viumbe wengi. Kwa hiyo dini imepiga marufuku mtu kwenda haja kubwa au ndogo kwenye maji yaliyotuama ambayo hayatembei, si chemchemu wala sio mto, yako tu kwenye dimbwi yamekaa. Lakini madamu yapo maji haya, maji yatakuwa yanahitajiwa na viumbe mbalimbali, usiyachafue. Kaweka namba 2 kwenye mabano chini huko, anasema rawa Muslimun, Muslim amesimulia hadithi nambari 281 wa ghairihi, na muhadithina wengine wameisimulia hadithi hiyo. An Jabir radhiyallahu anhu, mtoaji wa hadithi hii ni Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, amemnukuu Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an yubala fil ma'i rakid, Amekataza watu kutia mikojo kwenye maji yaliyotuama. Wataghawutu aqbahu wa aula binnahyi, kama mkojo umekatazwa kwenye maji, basi kinyesi inakuwa ni bora zaidi kukatazwa. Umefahamiana eh? Wanahyu lkaraha, na katazo hili maana yake ni jambo lisilopendeza kufanya hivyo, ni karaha kuweka najisi kwenye maji. Wanukila ani Nawawi annahu tahrim, pamenukuliwa maandishi aliyoyaandika Imamu Nawawi kwamba sio karaha, ni haramu kuweka najisi kwenye maji yaliyotuama, ni haramu kwa mujibu wa Nawawi. Undhur sharha Muslim, angalia sharh Muslim ambayo amesherehesha Nawawi, juzuu ya 3 ukurasa wa 187, utakuta habari hizo. Katazo la kwenda haja au kutia haja kwenye maji yaliyotuama. Rawa Muslimun, pia amesimulia Muslim hadithi 269 wa ghairihi, na wengineo, au ndo hiyo hiyo anarudia. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi hii ya pili imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ittaqul laanaini, ogopeni vitu viwili vyenye kupelekea kwenye laana, au ogopeni vyenye kulaani viwili. Umefahamiana? Qalu, wakasema waliokuwa wanaambiwa, waman laanani ya Rasulallah, allaanani ndo nini ya Rasulallah? Qala, akasema Mtume, alladhi yatakhalla fi tariqi nnasi au fi dhillihim, ni mtu maluni ambaye anaweka kinyesi kwenye kivuli ambacho watu wakipita wanatamani wapumzike, au anaweka kinyesi kwenye njia ambayo ni maarufu watu huwa wanapita. Sasa akipita mtu akikuta kinyesi njiani, anakulaani, laana hiyo itakufika. Anayelaani ni yule mpita njia kama ni njiani, au ataelaani ni yule aliyekuja kivulini, lengo lake apumzike, hapapumzikiki, atakulaani, lazima yatamtoka maneno ya laana. Kwa hiyo waogopeni wenye kulaani wawili kama hawa, laana zao zina athari, mtadhurika. Mmefahamu eh? Huko zamani watu walikuwa hawana station za kupumzika njiani. Mtu anatoka na mzigo wake Maka anaenda Shamu, anapita majangwani tu, akikuta kijimti kidogodogo hivi kina kivuli, anaenjoy pale kupumzika japo dakika 15 na usingizi unakuja. Akiondoka pale huyo keshakuwa mchangamfu. Sasa anataka apumzike, wewe umekuja kuweka kinyesi kivulini kwa watu, au njia maarufu watu wanapita, unakuta umeichafua. Laana za mwahalaumo zina madhara. Ndo akasema Mtume, ogopeni laana mbili, ogopeni wenye kulaani wawili, huyu mmoja njiani, mmoja kivulini. Allaanaini maana yake alamraini aljalibaini lillaana, ni mambo mawili ambayo yanapelekea kupatikanwa laana. Mambo mawili: kunya kivulini wanapopumzika watu, au kunya njiani wanapopita watu, au kuchafua aina yote ya uchafuzi, watu watakulaani. Ogopa hiyo laana. Mwahalaumu mnatakiwa munadhifishwe, na wewe ukikuta mmechafuliwa, ukisafisha umefanya ibada kubwa sana. Umefahamiana? Imatatul adha ani tariqi, katika mambo ya wema Mtume amesema kuondosha maudhi kwenye njia. Kukuta mtu kashaweka udhia, wewe ukauondosha, basi wewe unakuwa umefanya ibada kubwa sana na muhimu kweli kweli. Sasa ukiweka matatizo utastahiki laana, Lakini ukiyakuta ukiyaondoa, unastahiki rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tahta shajarati almuthmira, pia ajiepushe mwenye kwenda haja yake chini ya mti wenye matunda. Namba 4 hapo chini kaweka wa tahta shajarati almuthmira wa fi tariqi wa dhilli. Namba 3 hiyo. Ajiepushe mtu kwenda haja kwenye mti wenye matunda, na ajiepushe mtu kwenda haja kwenye njia wanayopita watu, na ajiepushe kwenye kivuli wanachopumzikia watu. Ana Abu Daud radhiallahu anhu, imesimuliwa na an Abi Daud, imesimuliwa na Abu Daud muhadithi huyu, kwa mujibu wa Sunan ya Abi Daud ni hadithi ya 29. Wa ghairihi, na wengineo wasiokuwa Abu Daud wameinukuu hadithi hiyo. Ana Abdullahi ibni Sarjis radhiallahu anhu, imesimuliwa na sahaba Abdullah ibn Sarjis radhiallahu anhu qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam an yubala fi juhrin wa huwa thuqbu fil ardi. Amekataza mtume sallallahu alayhi wasallam kuwekwa mkojo, yani mtu kukojoa kwenye kishimo. Hii ni hiyo namba 4 hapo. Wa thuqubi, thuqubi ni vishimo vilivyomo kwenye ardhi, kama kwenye milima au ardhi nje ya tambarare, ukikuta kishimo wewe ukaona pahala pazuri kutia mkojo, au ukasema pahala pazuri mie kwenda haja kubwa hapa, mahala kama humo mmekatazwa kwa sababu ya usalama wa mtu mwenyewe. Mara nyingi hivi vishimo vishimo hivi vitundu vitundu hivi vinakuwa ni nyumba za viumbe wengine, na wengine wanakuwa washari, nakuwa nyumba ya jini hapo mwenyewe yupo, au nyoka hapo kabarizi. Unaonaje ukirusha mkojo alafu wewe umechutama unatumbukiza mkojo mle, akaja akakung'ata kwenye dhakari yako kwa hasira atatoka. Umefahamiana? Kwa hiyo hivi vishimo vishimo hivi viepukeni. Athuqubu wanasema ushahidi wake ni hiyo hadithi aliyosimulia Abu Daudi na wengineo, an Abdullah ibn Sarjas radhiallahu anhu, imesimuliwa na Abdullah ibn Sarjas radhiallahu anhu qala, amesema naha Rasulullah, amekataza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama an yubala fil juhri, kukojolewa kwenye vishimo. Juhri ni vishimo vishimo vya wadudu wadudu hao. Wa huwa thuqubu fil ardi, ni vile vitundutundu vinavyopatikana maeneo mbalimbali ya ardhi. Ala albauli wal ghait, usiweke haja ikiwa ni ndogo au kubwa. Wala yatakallamu, asizungumze. Ala albauli wal ghait, asizungumze mtu anapokwenda haja ndogo au haja kubwa. Rawa Muslimun, amesimulia hadithi Muslim, hadithi ya 370 wa ghairihi, na wanawachuoni wengine wa hadithi wamesimulia. An Ibn Umar radhiyallahu anhu, inatokana na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Umar anasema anna rajulan marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, marra, alipita, wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yabul, na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajisaidia haja ndogo. Fasallama alayhi, yule mtu alipomuona mtume akamsalimia. Falam yarudda alayhi, kujibu salamu ni wajibu, lakini mtume alimchunia tu, hakujibu salamu yake. Uthibitisho wa kwamba mtu akienda haja asemi ndo huo katoa. Sahaba huyu Abdullah ibn Umar anasema anna rajulan, kuna mtu mmoja, marra wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yabulu, alipita njiani akamuona mtume sallallahu alayhi wasallama, shauku yake ikampa amsalimie, lakini mtume alikuwa anajisaidia haja ndogo.
Fasallama alaihi, yule mtu akamsalimia Mtume. Falam yarudda alaihi, Mtume hakumrejeshea salamu. Warawa Abu Daud, na pia amesimulia hadithi ya Abu Daud kwa mujibu wa Sunan Abu Daud, ni hadithi ya 15 hiyo. Wa ghairihi, na wanawachuoni wengine pia wameisimulia hadithi hiyo. Wa ana Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala, pia imesimuliwa kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema Abu Sa'id, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la yakhruju ar-rajulani yadribani al-ghaita kashifaini an auratihima yatahaddathani. La yakhruju ar-rajulani, wasitoke watu wawili, yadribani al-ghait, wakakusudia kwenda haja, wote wamejisikia wajisaidie. Kashifaini an auratihima, wakavua nguo zao, wako utupu, wanaangaliana wako uchi. Yatahaddathani, alafu wakawa wanaongea, kila mmoja ajistiri peke yake kimya mpaka amalize shughuli yake, wasitizamane tupu zao. Fa inna Allaha azza wa jalla yamqutu ala dhalika, Mtume akamalizia kusema Allah mwenye nguvu na utukufu anachukia jambo hilo. Kwa hiyo sisi hatuko wanaume watupu, si vizuri kuangaliana mkiwa uchi, na si vizuri mkawa mnaenda haja huku mnazungumza. Yadribani bimaana yatiani, wanaenda safari zao pamoja, wakajisikia wajisaidie, alafu wakawa wanaongea. Yatiani wanakwenda. Yamkutu yaghdhabu, maki fa inna Allaha yamkutu, Allah anachukia. Fa inna Allaha yaghdabu, Allah anakasirika. Wala yastaqbilu shamsa wal qamara wala yastadbiruhuma, wala mwenye kwenda haja asielekee upande lilikojua wala upande ambako uko mwezi, wala asivipe mgongo, asilipe mgongo jua wala asiupe mgongo mwezi. Kwa leo tuwekee hapo. Dhakara an-Nawawi, amesema Imamu Nawawi fil Majmu'i, kwenye kitabu kiitwacho Majmu'i juzuu ya kwanza ukurasa 103, anna alhaditha almustanis bihi fi hadha dhaif, hadithi ambayo watu wanajiliwazia wakijipa moyo kuhusu mlango huu ni dhaifu, bal huwa batil, lakini hadithi hiyo pia ni batil. Maana kuna mambo mengine unakuta hadithi ipo inakataza, wengine wakakutolea hadithi inaruhusu. Sasa hiyo hadithi ambayo inapingana na hii, huyu shekhe amesema hiyo hadithi ni batil, dhaifu kwanza kama ipo, alafu anasema ni hadithi batil, sio sahihi. Wa anna sahiha, kilicho sahihi, almashhuru, tena kimezoeleka ni mashuhuri, annahu yukrahu istiqbala duna istidbara, inachukiza kuelekea, haichukizi kupa mgongo. Anasema kilicho sahihi kwenye huku kuelekea na kukipa mgongo, kinachochukiza ni kuelekea kwa kifua chako, sio kukipa mgongo. Anasema hiyo ndo sahihi zaidi. Qala al-Khatibu fil Iqna'i, mtunzi wa kitabu Al-Khatibu kwenye kitabu kinachoitwa Al-Iqna'i, hoja za kukinaisha, juzuu ya kwanza ukurasa wa 46. Wa hadha huwa al-mu'tamad, hili ndilo linalotegemewa zaidi, ndo lenye nguvu zaidi, kwani upande wa mwezi na jua, kulitizama jua wakati unaenda haja, hii ndo haitakiwi, lakini kulipa mgongo jua, anasema hiyo haina tatizo, hii ndo inayotegemewa zaidi. Ya hadithi inasema usipe mgongo wala usitizame, anasema hiyo hadithi dhaifu. Wallahu aalam. Faida, kuna maneno ya faida kaweka shekhe hapa. Yustahabu liqadhi alhajati, inapendelewa kwa mwenye kukidhi haja, mwenye kujisaidia, an yaqula aladhkara wal ad'iya, Kusema zile adhkari na dua. Yustahabu, inapendeza, liqadhi lhajati, kwa mwenye kwenda haja, unataka kwenda kujisaidia, an yakula aladhkara, aseme zile dhikri za kwenda chooni, wal ad'iya, na zile dua za kuomba, allati thabatat, ambazo zimethibiti an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume alikuwa analeta adhkari hizo na anaomba hizo dua kabla dukhuli lkhala, kabla hajaingia chooni kuna adhkari analeta, kama zile maarufu tunasikia Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, na kama anatoka anasema ghufranaka Allahumma alhamdulillahi alladhi adhhaba anil adha wa afani, na nyinginezo. Imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, thabatat an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla dukhuli alkhala, kabla hajaingia chooni kuna adhkari anasema. Wa baada alkhuruji minhu, na baada ya kutoka chooni kuna dua anaomba. Fayaqulu qabla dukhuli, kabla hajaingia chooni alikuwa anasema bismillahi, naingia huku kwa jina la Allah. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, Mwenyezi Mungu ninajilinda kwako na mashetani wa kiume na wa kike. Wal khubuthu jamu khabithun, khubuth ni jamu ya neno khabith, na khabithi hii ni mudhakkar. Wal khaba'ith, na khaba'ith jamu khabithatun. Kwa hiyo khabithun ni muannath na khabithatun ni muthan, khabithun ni mudhakkar na khabithatun ni muannath. Kwa hiyo khabithun ni mwanamme, khabithatun ni mwanamke akiwa mmoja. Khubuth ni makhabithi wengi wanaume, khabaith ni makhabithi wengi wa kike. Walmuradu, na makusudio, dhukuru shayatin wa inathihim, ni mashetani madume na mashetani majike. Anajikinga, maana kuna mashetani sehemu hizo ndo maskani zao. Sasa ukiingia humo umeingia kwenye 18, kwa lazima uende na kinga, uende na dua ya kuomba msaada, hifadhi kwa Allah. Al-Bukhari amesimulia pia Imam Bukhari hadithi nambari 142 kwa mujibu wa Bukhari. Wa Muslim, na Muslim ni hadithi ya 375, wa Tirmidhi, na kwa Tirmidhi ni hadithi ya 606. Wa baada al-khuruji, na baada ya kutoka chooni, yakulu, Mtume alikuwa anasema. Hayo ya kujikinga ni kabla hajaingia nje, anaomba Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wa baada al-khuruji yaqul, na baada ya kutoka chooni Mtume alikuwa anasema ghufranak, naomba msamaha wako ya Allah. Alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, ninamshukuru Allah ambaye kaniondoshea maudhi kwenye mwili wangu na kanisahihishia afya yangu. Alhamdulillahi alladhi, sifa njema anastahiki Allah ambaye adhaqani ladhatahu, amenionjesha ladha yake. Wa abqa fi quwwatihi, akabakisha katika mwili wangu nguvu zake. Wa dafa anni adhahu, na akanikinga na maudhi yake. Yani hii inamaanisha anamshukuru Allah aliyemruzuku chakula. Mwanzo wa kwenda kwake yeye haja alikula chakula. Kwa hiyo katika dua anazosoma baada ya kwenda haja kubwa anasema alhamdulillahi alladhi, sifa njema anastahiki Allah ambaye adhaqani ladhatahu, amenionjesha ladha yake. Yani ulifurahi ulipokula biriani na imepikwa rosti na mtindi na nini na kila kitu, ukafurahi kwa ladha ya chakula. Lakini kikeshaingia tumboni kikameng'enywa, wa abqa fi quwwati fiya quwwatu, amenibakishia, namshukuru Allah aliyenibakishia mwilini mwangu nguvu ya chakula nilichokula. Ukawa na njaa, si unaona hali yako unayokuwa, lakini ukiweka msosi mwili unakuwa na uchangamfu na nguvu. Kwa hiyo umepata chakula ukafurahi kwa ladha yake.
Baada ya chakula kutumika mwilini, mwili ukapata nguvu kwa sababu ya chakula kile. Wadafa anni adhahu, na hatimaye Allah ameniondoshea maudhi. Kile kilichobaki wastage kinakuwa ni maudhi mwilini mwako, hata wewe kinakukoroga mpaka unatafuta mwenyewe haja ukatoe mzigo. Kwa hiyo manufaa yanapatikana, ladha umepata ya chakula, halafu umepata manufaa ya chakula kile, halafu maudhi kwa mabaki yaliyobakia Allah pia kisha kuondoshea, yametoka, unabaki fresh. Ndo maana ya hiyo dua. Wa Abu Daud, na pia imepokewa kwa Abu Daud hadithi nambari 30, wa Tirmidhi, na Tirmidhi imepokelewa ni hadithi namba 7, wa Ibn Majah, na kwa Ibn Majah ni hadithi ya 301, wa Tabarani, na Tabarani pia amepokea. Kwa leo tunaishia hapo, tutakuja kuendelea kwenye darasa ijayo, faslu mpya fi nawaqidh alwudu, mambo yanayotengua udhu. Wallahu a'lam, wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nyanyua sauti kidogo.
Hili neno yunqi bihinna al-mahall, yani yunqi maana yake.
Yunqi, annaqa'u ni usafi, kwa hiyo yunqi tilka almahalla, inasafisha hapo mahala. Naam,
Pale anapozungumzia khashyatu sawi, khashyatu sawi hii ya tafsiri ya Qur'ani au khashyatu sawi
ya fiqh.
ya fiqh?
Hashia kwa wasomaji huwa kuna kitabu kimoja kinakuwa na vitabu viwili au vitatu ndani yake. Kuna kitabu mama, alafu kuna tafsiri, alafu pembeni kabisa kuna hashia. Hiyo inaandikwa pembeni pembeni ya kurasa. Vitabu vya zamani viko hivi.
Kwa hivyo sawi.
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.